Ninatembea, ninakimbia kila siku asubuhi kilomita 5. Kila siku asubuhi kilomita 5 nakimbia. Lakini katika kupita kwangu huku pamoja na mazoezi, nilikuwa naangalia migomba. Nimeona kuna migomba imepandwa pandwa fulani hivi. Yaani naona kuna utaalamu fulani kanda ya Lifuma hii. Utaniambia siri ni nini, lakini migomba nayo ni mazao mazuri kwa sababu yana faida kubwa sana. Na migomba inatakiwa ipandwe mgomba mpaka mgomba, kipindo mche mpaka mche, kipimo kizuri ni mita 3. Mita 3 zinafanana hivi. 1, 2, 3. Kwa hiyo ukiweka mgomba hapa, mgomba unaofuatia unatakiwa uwe hapa. Na ukiweka mgomba wa pili hapo, ni lazima migomba ibaki mitatu. Usione huruma kwenye hilo, usione huruma. Migomba ni lazima ibaki mingapi? Mitatu. Mingine yote toa. Kama huna pa kupanda, tupa, au weka ioze iwe mbolea au lisha nguruwe. Bakiza migomba mitatu. Ukimwaga migomba kama mpunga mchele, kwa mtaalamu wa kilimo atajua hawa malofa hawa, hawa watu hawajui kulima, hawa watu hawajapata maarifa, hawa watu sijui wamerithi migomba. Unaona eh? Mtu akipita ataona hawa watu vipi? Sio kama mnanielewa. Natumia wakati mwingine maneno mabaya kidogo, lakini ni kwa nia njema. Usipande migomba kama mpunga. Nyosha kamba yako ikibidi. Hata kama una shamba dogo kama darasa hili, pima mita 3, mita 3, mita 3, mita 3. Uwe na migomba yako hata ni 10 tu, utaona matokeo ya ajabu sana. Chimba shimo lako, ukizama kwa urefu wangu huu, shimo lifike hapo kiunoni. Shimo la mgomba, unapoandaa shimo la mgomba, panda kwa kuchimba shimo refu size ya mguu wangu. Matunda yote, mapapai, maembe, sijui nini nini, chimba shimo, usione uvivu. Hata kama unapanda migomba miwili kwa mwaka, panda vizuri, utapata tija ya ajabu sana. Yaani kuna hesabu fulani nyinyi mtazishangaa sana. Ukipanda mgomba wako wa aina, usipende kuwa na shamba kubwa. Bora uwe na migomba mashimo matano mazuri kuliko kwa eka moja migomba ilikuwa hovyo. Chimba shimo lako size ya kiuno changu hapa, upana kama futi. Na sisi basi kwenye taaluma hii ya biashara, kwa sababu na sisi tunasoma, basi kwa upande wetu na sisi mtuone kama madaktari daktari. Tukisema nenda kapande mahindi kwa mtindo huu, nenda kafanye, utatajirika tu. Yaani sisi mtubishie. Wenzetu wakisema mkalambe vidonge na amu ni kama mnapendelea. Mnatutenga wenzenu jamani. Ni lazima kufanya mambo kuanzia sasa hivi kama viongozi kitaalamu, ili siku tukija nikasema kiongozi, naomba twende shambani kwako, niyakute haya ninayoongea nayo, naongea nanyi leo. Manake nini? Manake kama una shamba la eka moja, watu huwa wanasema eka moja ni hatua 70 kwa 70, sawa? Ukipima eka yako moja mita 70 na ukapanda mahindi yako mche mpaka mche sentimita 30, ukanyosha kamba yako mstari mpaka mstari sentimita 60, utapata mahindi 24,454. Hizo ndio hesabu zinazotakiwa kwenye biashara. Kwa nini? Kwa sababu utasema mimi nikiamua kuvuna mahindi yangu na kwenda kuyauza mabichi, nitakuwa na miche 24,440 au na 50, ambayo nikiuza mwindi moja shilingi 100, ukizidisha hesabu inakuja. Sawa ndugu zangu? Na lazima kuanza biashara kwa kuweka kwenye karatasi. Usifanye biashara bila kuanza na karatasi, ndugu yangu. Walifuma wa Makonde, msifanye biashara bila karatasi. Kwa hiyo utakaa pale sasa mimi na eka moja, ngoja niandike kidogo hapa. Eka moja nitapanda mahindi yangu kwa nafasi ya sentimita 30 mche mpaka mche na sentimita 60 mstari mpaka mstari. Kwa hiyo nikipata mahindi 24,000 baada ya miezi miwili nitauza mahindi mabichi na mahindi moja nitauza shilingi 100. 100 mara 24,000 nitapata kiasi fulani. Umefanya kwenye karatasi. Hatua ya pili, unaweza ukajiuliza kabla hujaenda kulima, hivi nikipanda eka moja hii mahindi 24,000 na nikienda nikipanda eka hiyo hiyo moja mtama, na eka hiyo hiyo moja nikienda nikapanda ufuta, na eka hiyo hiyo moja au niamue kupanda miogo, au eka hiyo hiyo niamue kupanda zao jingine, nitapata kiasi gani? Unajua ndugu zangu, ukiweka shilingi milioni 1 kwenye mradi A